Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kikao cha kamati kuu ya CCM iliyokaa leo jijini Dodoma, katibu wa halmashauri kuu ya taifa itikadi na uenezi Shaka Hamidu Shaka amesema Dr. Tulia anakwenda kushindana na wagombea wengine binafsi na wale wa vyama katika kutafuta nafasi hiyo ya kuliongoza bunge kwa nafasi ya uspika.
CCM ndio chama kiongozi. Kwa hiyo jambo lolote linalotokana na CCM ni jambo ambalo limebeba maslahi mapana ya taifa letu. Pamoja na mambo mengine, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ilipitia, kujadili na hatimaye kufanya uteuzi katika nafasi hii ya mgombea wa kiti cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ninayo furaha kuwapa taarifa kwamba kamati kuu baada ya kujadili, kuchambua na kupitia kwa kina imemteua Dr. Tulia Ackson Mwansasu kuwa mgombea wa uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya hatua hii ya uteuzi, hatua inayofuata ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao watakutana kwenye kokasi ya chama tarehe 31 Januari 2022 kupiga kura na hatimaye kumpata mgombea ambaye atakwenda kusimama na vyama vingine kule bungeni kwa ajili ya kupata spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imejiridhisha kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kwa spidi na viwango vinavyostahiki katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika nyanja zote, kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa hiyo kamati kuu kwa kauli moja imempongeza Mheshimiwa Rais, yeye pamoja na serikali anayoiongoza kwa kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. CCM kupitia kamati kuu hii imeridhishwa kabisa na utendaji wa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na nikisema tumeridhishwa ni kwamba kuna vielelezo. Nikisema niyazungumze yote muda ni mrefu, lakini
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV.